Tunamtazama kiumbe mmoja katika wale watano tuliohalalishiwa kuwaua tunapowaona, kwa maana mbwa koko. Lile jibu ambalo limekaa halina kazi, lipo lipo tu, linalalalala ovyo ovyo, linakamata kuku za watu, lipo lipo tu, yani ni mbwa, ili mradi anaitwa mbwa. Ila wale mbwa ambao tayari wao wamefundishwa, wana mafunzo maalum, au hawana shaka, mbwa akilamba chombo chako ukioshe mara 7, lakini mara moja kati ya hizo mara 7 uoshe kwa mchanga, usugue vizuri kabisa. Katika yale matemate yanayochirizika kutoka katika mdomo wa mbwa kuna virus, kuna virusi hatari katika maisha ya mwanadamu. Ni aina ya virus wanaitwa arrabadia. Virus hawa hutengeneza nini? Hutengeneza maradhi yanayoitwa maradhi ya mbwa. Lakini hawa virus wanaoitwa arrabadia wamezungukwa na gamba maalum. Wanapoingia katika mwili wa mwanadamu huwa wanakwenda katika vitu vinavyoitwa genium, maanake tunakusudia DNA na RNA. Na ndio maana mtu akishasibiwa na madhara ya dogi ya mbwa, virus huyu akaingia akamletea madhara, utamuona mtu huyu anabweka kama mbwa, bwe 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 bwe, hivyo hivyo kama anavyofanya mbwa. Na utamuona mtu huyo anatoa ulimi kama vile anavyotoa ulimi mbwa. Genium zile zishashambuliwa na virus, sasa na yeye anachukua tabia ya mbwa. Kikaa vibaya anaweza kung'ata kama anavyong'ata mbwa. Ndio tunasema kapata kichaa cha mbwa. Sasa virus hawa wakiingia katika mwili wako wanadili na DNA na RNA. Na baada ya kushambuliwa na huyu virus huyu bihatati an-nawawi ar-raisi, kwa sababu virus hawa wanachofanya ni kuzunguka katika zile alhamdi an-nawawi, kwa maana katika DNA na RNA huzunguka zile. Baada ya kuzunguka katika mazingira kama haya huziletea madhara, ndio mtu anachukua tabia ya mbwa kwa wakati huo. Haya madhara yatokana yanaweza kuwapata pia baadhi ya wanyama. Kwa mfano paka anaweza kusibiwa na tatizo hili, sawa? Ng'ombe anaweza kusibiwa na tatizo hili, mbuzi anaweza kusibiwa na tatizo hili na viumbe wengine. Lakini taaluma inaonyesha kwamba ukisibiwa wewe ni vigumu sana kumwambukiza mtu mwingine. Mwanadamu huuawa na virus hawa wanapoingia katika mwili wake, lakini kadhalika anapoingia katika mwili wa mwanadamu huenda kuleta madhara katika system ya nerves, mishipa ya fahamu. Kwa hiyo mtu anakuwa azbani azbani, haelewi elewi. Mbwa ni mdudu hatari, hasa akiwa katika mazingira haya. Sasa iwapo kama ataingia na akaleta madhara katika system ya neva, mishipa ya fahamu, hapa husababisha ubongo kupatwa na matatizo makubwa kabisa, maradhi katika ubongo, kisha mtu hufa baada ya kusibiwa na virus hawa wanaitwa arrabadia, ambao vyanzo vyake ni kutokana na jibwa koko katika hali za aina moja au nyingine. Virus arrabadia anapoingia katika mwili wa mwanadamu husababisha kifua kubana sana, ndio unaona mtu anapumua kwa shida. Pia husababisha maumivu makali ya kichwa, husababisha homa kali. Kadhalika kunatokea matatizo ya mtu anataka kujikaba mwenyewe au kujinyonga mwenyewe kutokana na kusibiwa na virus hawa, anakuwa hivyo. Ulishawahi kuliona jibwa limepatwa na kichaa, anageuka mbwa, anajing'ata mwenyewe mkia wake, basi anazunguka pale, yani anazunguka kuutafuta mkia, basi na mtu anakuwa vile. Mtu huyu atakuwa anaogopa maji, alisibiwa na matatizo hayo, ukimsogezea maji anakimbia. Hali hii kama itadumu itampelekea mtu kupata ghaibuba. Ghaibuba ndio mwili una vibrate namna hii, mwili mzima anatetemeka katika hali za namna hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mbwa koko ni katika viumbe watano ambao ni halali sisi kuwaua katika hali ya aina moja au nyingine.